Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia ya tatu ya Mungu. Mungu hajabadilika. Mungu hajabadilika. Kile alichowahi kufanya anaweza akafanya tena, sababu ni Mungu yule yule alifanya. Kwa hiyo anaweza akafanya tena katika maisha yetu. Kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari wa 6. Anasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Yaani hageuki geuki, habadiliki badiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulishawahi kusoma nimefanya kitu kwa ajili ya mtu, bado ninaweza nikafanya kwa ajili yako kama ukiniamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Lakini angalia pia kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 13 na mstari ule wa 8. Waebrania sura ya 13 na mstari ule wa 8. Anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo je, ameshawahi kufanya muujiza jana? Tunasema habari za miujiza ya jana ya Yesu kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuona ile miujiza ya jana ambayo tunaisoma kwenye Biblia ikifanyika leo katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama jana alishawahi kumponya mtu mwenye ugonjwa sugu, leo anaweza akakuponya wewe pia ambao una ugonjwa sugu. Kama jana alilipa deni la mtu, leo pia anaweza akalipa deni lako kwa namna ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia pia Yakobo 1:17. Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa 17. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Kwa hiyo Mungu anapotoa kwanza anatoa kitu kilicho chema, alafu anapotoa anatoa kitu kilicho kamili. Anasema hutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubadilikia. Hebu jiambie mwenyewe ujisikie, mwambie Mungu hawezi kunibadilikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumezoea tulipokuwa tunakuwa nyumbani, ukimkosea baba yako anakuchenjia. Anakuambia na lile shati la Krismasi sikununuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile outing sijui ya kwenda wapi, saa 20 tena. Anakubadilikia. Mungu hana kigeugeu wala kivuli cha kubadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya nne. Tabia ya nne ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo Mungu anaguswa moja na hali yangu. Mbili, huyu Mungu ni mwema. Tatu, huyu Mungu habadiliki. Ni yeye yule. Kwa hiyo Mungu tunayemsoma sio Mungu wa kihistoria. Biblia sio kitabu cha historia. Biblia ni kitabu cha ushuhuda. Alichofanya kwa mwingine anaweza akafanya kwa ajili yangu. Alimpa Ibrahim na Sara mtoto wakiwa wazee. Mimi sijafika uzee, naweza nikapewa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani isifike mahali ukaona kama kitu ni kikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkubwa kuliko chochote kile ambacho kinatesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliiumba bahari ya Shamu, yeye ndiye aliyeweza kuifungua. Aliumba mto Yordani, yeye ndiye aliweza kusemesha ule mto ukasimama wakapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana upendeleo. Alishafanya kwa mwingine, atafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi kuimba ulimfufua Lazaro kutoka kaburini. Fikiria, alimfufua mtu ambaye amekufa siku 4. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hana upendeleo. Alichofanya kwa mwingine anaweza pia kufanya kwa ajili yako. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, angalia sura ile ya 10 mstari wa 34 na mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na mstari wa 35. Biblia inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilimfanya Petro aone kwamba Mungu hana upendeleo? Kwa sababu ametembelea nyumbani kwa Kornelio, kile kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho alidhani ni kwa ajili yao Wayahudi, na alikuwa yuko sahihi kudhani hivyo, kwa sababu Yesu alimsikia Yesu akisema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anashangaa hichi kipawa cha Roho Mtakatifu wanapewa pia mataifa ambao sio sehemu ya nyumba ya Israel. Akasema kwamba nimetambua kwamba Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Hana upendeleo kwa kile ambacho amemfanyia yeyote katika Biblia. Hana upendeleo kwa habari ya kile ambacho alishawahi kumfanyia yeyote ambaye umesoma habari zake. Anaweza pia akafanya kwa ajili yako. Tena maandiko yanasema wazi, ushuhuda wa Kristo ndio roho ya unabii. Yaani kile ambacho amefanya katika maisha ya mwingine ni unabii kwamba ataenda kufanya katika maisha yako. Sasa sijajua unahitaji Mungu afanye nini katika maisha yako, lakini ninajua kwa uhakika kwamba utakapomwamini atafanya. Kwa nini? Hana upendeleo. Alafu tena Mungu haimsumbui kufanya. Akifanya kwa ajili yako hapungukiwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ni tabia ya Mungu anapofanya, huo watu wakitendewa na Mungu, watu wanampenda zaidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yake Samsoni alikaa muda mrefu bila mtoto. Malaika akaja akamwambia utapata mtoto, akamzaa Samsoni. Hana amekaa muda mrefu bila mtoto, akatembelewa na Mungu akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupata tu mtoto mmoja, akapata na wengine watano juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke alikuwa akitokwa damu muda miaka 12, kila akihangaika kwa madaktari hamna hali, inazidi kutengamaa, lakini akakutana na Yesu, Yesu akamponya akafunguka. Kama Yesu alimponya mwanamke anayetokwa damu muda miaka 12, nisikilize binti yangu, anaweza kukuponya usiwe na maumivu kwenye mzunguko wako, kwa sababu hakukuumbia kuwa na maumivu katika mzunguko wako. Ni swala la kujua tu ana upendeleo, hana upendeleo, atafanya kwa ajili yangu. Amefanya makubwa zaidi kwa ajili ya wanawake wengine wenye shida ya mifumo yao ya uzazi. Nini itakuwa katika mfumo wangu wa uzazi? Mungu ataenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya kwa ajili ya Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu, akamfungua macho akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya kwa ajili ya yule mwizi pale msalabani ambaye alimwambia unikumbuke, akasema leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Hana upendeleo. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tumevaa vizuri, tumependeza, tumeweka tabasamu, lakini kuna vitu vinaendelea katika maisha yetu, tunahitaji mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mkono wa Bwana haujapungua urefu hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata akashindwa kusikia, wala macho yake sio kipofu akashindwa kuona uhitaji ulionao. Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Elizabeth alipopata ujauzito akasema kwamba Bwana amenitembelea kuniondolea aibu hii mbele za watu. Sijajua ni aibu gani ulionayo mbele za watu. Mungu akakutembelee, akakuondolea hiyo aibu ulionayo mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hana upendeleo. Haijazungumzwa habari za Elizabeth ili tumuone Elizabeth jamani alipendelewa na Mungu au Mungu alifanya kitu cha kipekee kwa ajili yake. Vimeandikwa tu ili tujue kwamba Mungu anafanya. Alafu sisi tumwamini afanye kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sara alipopata ujauzito wa mtoto akiwa na umri wa miaka 90, alipomzaa mtoto, yani akatafakari wema wa Mungu, yani akashindwa tu, akaamua kumuita mtoto wake Kicheko, Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani mtu mmoja ambaye hajacheka muda mrefu, Mungu afanye kitu katika maisha yake kitakachomfanya acheke. Isaka wako akaachiliwe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu ambavyo vinafanya watu huwa wanafurahi sana, mpunga, fedha. Bwana Yesu, mimi sijui fedha ina uchawi gani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama mtu yuko down alafu ukasikia message imeingia, ukafungua message, Ukikuta imeanza na tarakimu afu zimefuata sifuri za kutosha. Unaanza kukumbuka wimbo wa Paul, wewe ni mwema, unaanza kuimba nini? Umetembelewa na mpunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hafurahi anapopata fedha, huyo hajapata. Akizipata utafurahi tu. Bwana Yesu, hata uwe depressed kiasi gani zikikutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui roho ya depression inaenda wapi. Utakuja kugundua kumbe ulikuwa sio kwamba una depression, ulikuwa tu umechacha. Mungu aliposhughulika na mchacho, hiyo kitu ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Mungu hana nini? Upendeleo. Nakumbuka siku moja miaka mingi sana ilipita. Then hapo sasa ndo nikajua kwamba kabla hujaomba Mungu anasikia, ukiwa katika kunena anajibu. Kwa sababu tumeamka asubuhi nyumbani kwetu hakuna kitu kabisa, ni maji tu ya chumvi ya NSSF ndio yapo kwenye vyombo humo ndani mwetu. Hata chumvi yenyewe hakuna. Miaka mingi sana, wakati hawa mabinti ni wadogo. Tukaanza kuulizana na mama yao, ndio leo inakuwaje? Hamna kitu ndani, hakuna fedha mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunawaza, nikakumbuka mtumishi mmoja Mjerumani anaitwa George Muller, alikuwa anaendesha nyumba ya yatima. Alikuwa na maelfu kwa maelfu ya yatima ambaye alikuwa anawahudumia, na alikuwa hana mtu ambaye anamsponsor. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo linatokea katika huduma yake ya yatima, ilikuwa inabidi tu amwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakumbuka tena andiko lingine ambalo linasema kwamba wawili wenu wakikubaliana kwa habari ya jambo lolote utakaloliomba litafanywa kwao na Baba yangu aliye mbinguni. Tukaangaliana na mama yangu nikasema hebu tumwambie Mungu aingilie kati. Na kwa hali tuliyokuwa nayo, yani hata mtu angeleta tu mchicha na vitunguu na unga, yani ingetosha. Tukakubaliana, tukashikana mkono, tukaomba. Ile tunasema tu amen, kengele ikagonga. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Mungu alikuwa hajibu haya maombi, Mungu alijibu haya maombi hata kabla hatujayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo nje kulikuwa na mama mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anakaa kwenye mafleti haya Ilala hapa. Amekuja na vikapu 4 hapo nyumbani. Kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya wiki 3 kilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo. Daudi akasema hivi, nimekuwa kijana. Na anasema haya akiwa mzee, na sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki akifanya nini, wala uzao wake ukifanya nini, ukiomba mkate. Mungu hana upendeleo, kaka yangu. Hebu naomba jiambie mwenyewe, Mungu hana upendeleo. Sijajua watu wa Mungu tumekuja kwenye ibada leo, kuna nini tunahitaji kuona Mungu akifanya katika maisha yetu? Kuna watu tumetofautiana mahitaji. Haijalishi utofauti wa mahitaji tulionayo, Mungu anaweza akakava yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro anasema hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Na kwa sababu wewe umeokoka unakubaliwa na yeye. Warumi sura ya 2 na mstari ule wa 11. Moja ya vipindi ambavyo nilimshangaa sana Mungu mwaka jana, ile mwezi wa 8 nilipofanyiwa operation ya mguu. Jamani, ni kwamba tusiwezi kutaja hapa, gharama za ile operation zilikuwa ziko juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati daktari amesema kwamba inabidi tukufanyie operation, sikuwa na fedha yoyote mfukoni. Ingekuwa ni rahisi kusema Mungu ninakuamini, lakini unamwaminije wakati huna neno la kusimamia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikasema sawa daktari, tufanye operation, na nikatakiwa nilipe asilimia fulani ili niweze kuadmitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi Mungu alivyowagusa watu wake sehemu mbalimbali ndani ya kanisa na watu walioko kwenye kanisa la mtandaoni. Yaani ile bili haifai hata kuitaja hapa, ni kubwa mno. Na nikikwambia kubwa, amini kwamba ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi chote kile ambacho nilikuwa najiuguza mpaka nilipokuwa napona, sikupungukiwa wakati wowote. Mungu hajabadilika. Mungu anakutana na mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja, kuna mtu mmoja mkubwa serikalini alikuja nyumbani kwangu usiku. Kuna watu ambao wanakujaga nyumbani kwangu muda ambao wanataka kuwa na uhakika watu wamelala.
Wamelala ndo wanakuja. Akaja huyo mtu. Sasa hizi watu wamelala nyumbani kwako mchungaji. Pigiwa simu saa za hatari usiku. Nikasema wamelala, wakasema tunakuja. Akaja. Yaani wanafanya kitu mpaka unasema Mungu, kwani mimi ni nani nistahili haya yote? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu hajabadilika. Hebu naomba jiambie, jifinye, labda umelala, jiambie Mungu hajabadilika na hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kwenye Warumi 2:11, anasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Alafu sasa huyu Mungu, kaka yangu, dada yangu, huyu Mungu hajafa, huyu Mungu hajalala, huyu Mungu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu anafuatilia maisha ya kila mmoja wetu, anafuatilia maisha ya kila mmoja wetu kiasi kwamba anasema kwamba hakuna nywele katika kichwa chako inaweza ikakatika wakati unaichana ambaye mimi nisijue imekatika. Na sio kwamba tu anajua ni nywele moja imekatika, anajua ni nywele namba ngapi imekatika. Yaani ina maana kwamba kwa sababu kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili anasema amehesabu nywele za kichwa chako. Kwenye Kiingereza anasema the hairs upon your head are numbered, not counted. Ameziwekea namba 1 2 3 mpaka hiyo idadi inayofika. Sasa unapochana ikikatika, anajua imekatika nywele namba 972. Mungu anajishughulisha, anajua mpaka nywele ipi imekatika. Usidhani kwamba hayajali maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayajali maisha yako kuliko unavyodhani. Yaani hata unapoenda saluni, ikipita mashine kichwani, nywele zinazokatwa anajua, hajui, sio kwamba tu anajua ngapi zimekatwa, anajua namba ngapi na namba ngapi na namba ngapi na namba ngapi na namba ngapi zimeanguka, zinafagiliwa kwenye sakafu ya saluni. Huyo ni Mungu anakujali kiasi hicho. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana anajishughulisha mno na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajishughulisha kweli kweli na mambo yetu. Ni kwamba tu sisi, hebu tuache hii hali ya kutokuamini ambayo tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hali ya kujitahidi kustahili wema wa Mungu. Wema wa Mungu unaachiliwa kwako kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya msalabani. Unajua sikia, umekosea ndio, ulikosea ndio, na ulistahili adhabu ndio, lakini hiyo adhabu ambayo ulistahili wewe akapewa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili haki na baraka ambayo hukustahili wewe uweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Wanza pita katika Biblia, pita katika Biblia, na kama umeisoma Biblia, yani unaweza ukaona wema wa Mungu wa ajabu unaojidhihirisha katika Biblia. Pita kwenye kila jambo ambalo Mungu amefanya katika Biblia, anakuambia hana upendeleo. Alichofanya kwa ajili ya yule atafanya vile vile kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema biashara yangu inazama, ninataabika na kazi lakini sioni matokeo. Yesu alipofufuka alikuja kwa Petro walipokuwa wamerudi kwenye biashara ya uvuvi, akawauliza, wanangu mmekamata kitu? Kumbe Yesu anajua pia Kiswahili cha kitaa. Wanangu mmekamata kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema hatujakamata kitu. Akasema rusha nyavu upande wa kuume. Wakarusha nyavu upande wa kuume, anasema wakakamata samaki wakubwa 153. Ninaomba wateja wakubwa waje kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba kibali kikubwa kikaachiliwe katika maisha yako. Yaani waliporusha sio wamechanganyika wakubwa na wadogo. Yesu akasema kwamba kwa sababu nyie mmehangaika usiku kucha hamjapata kitu, ngoja sasa niwape mavuno sawa sawa. Samaki 153 wakubwa watupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alifanywa muujiza mpaka akauliza, yule kule ni nani? Akaambiwa ni Yesu. Akajirusha kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba amejirusha kwenye maji azame ili awai. Sasa anaona kama chombo kinachelewa, awai kwenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akaanguka miguuni pake, akasema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Akasema hakuna daktari anaondoka kwa mgonjwa, hakuna Yesu anaondoka kwa mwenye dhambi, hakuna fundi anaondoka kwa gari lililo bovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Magari mabovu yanahitaji mafundi, watu walio wagonjwa wanahitaji madaktari, walio na dhambi kama wewe unavyodhani wana dhambi, Petro wanamhitaji Yesu. Siondoki, mimi nakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Hana upendeleo. Kumbukumbu sura ya 10 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati. Tunakaribia kumaliza alafu tuombe. Wakati bendi mnasogea mnisaidie kidogo. Tunamaliza hii mistari miwili alafu tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna maana ya kusema Kile ambacho Mungu anaweza akafanya alafu tusiombe ili akafanye katika maisha yetu. Anasema Kumbukumbu 10 na mstari wa 17, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu tunayemwamini ni Mungu wa miungu na ni Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Na rushwa sio rushwa tu ya fedha. Mungu hakubali rushwa ya mfungo. Mungu hakubali rushwa ya maombi. Wema wake upo, umefunga au hujafunga. Tunafunga kwa sababu ni nidhamu ambayo lazima mtu wa Mungu awe nayo ya kiroho, ili mambo yake ya kiroho yakae sawa. Tunaomba kwa sababu ni nidhamu ambayo inatakiwa iwepo katika maisha ya mwamini, lakini utendaji wa Mungu hautegemei hayo. Utendaji wa Mungu katika maisha yetu unategemea kile ambacho Yesu ameshakiandaa kwa ajili yetu alipokufa pale msalabani na kulipa gharama ambayo inahitaji kulipwa ili tuweze kuipata. Kitabu cha Petro wa kwanza, sasa tumalize. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, na ikiwa mnamuita baba. Hebu niulize swali tu rahisi, sio lazima unijibu. Hivi Mungu unamuita baba? Hivi baba gani ambaye haguswi na mahitaji ya mtoto wake? Kweli, kweli. Bwana Yesu asifiwe. Baba asiyeguswa na mahitaji ya watoto wake ni baba mlevi. Kwa hiyo ina maana Mungu ni mlevi. Baba asiyeguswa na masuala ya familia yake ni baba mwenye michepuko. Ina maana Mungu ana michepuko. Kama mnamuita baba, hilo jina lina uzito sana. Anatujali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, na ikiwa mnamuita baba, ye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, endeleeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu, na kama ni baba yetu, Mungu anayajali mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua una uhitaji gani. Unahitaji Mungu uone akifanya nini. Kuna tabia mpaka sasa, kuna tabia tumejifunza 4 za Mungu. Tabia ya kwanza ambayo tulijifunza Jumapili iliyopita, tukasema kwamba Mungu anaguswa na hali tulizonazo. Lakini vile vile tabia ya pili ambayo tumejifunza leo, tukasema Mungu ni mwema, anatenda mema, anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile jambo la tatu ambalo tumejifunza kuhusu Mungu leo tena, tumesema Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tabia nne tuliyojifunza leo, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu anatamani tusiwe watu wa kusema matatizo yetu tu, lakini vile vile tuwe watu wa kusema shuhuda za yale aliyoyatenda katika maisha yetu. Nakumbuka tulipoanza kuangalia ile tabia ya pili ya Mungu leo, kwamba yeye ni mwema, Zaburi 34 mstari wa 8, akasema kwamba onjeni muone kwamba yeye ni nini? Ni mwema. Na natamani tuonje kuona yeye ni mwema. Sasa sisi hatutakwenda kumwomba Mungu kitu. Tutaimba wimbo kwamba wewe ni mwema. Wakati tunawimba huo wimbo, Mungu atakuwa anadhihirisha wema wake katika maisha yetu. Naomba tusimame pale tulipo tafadhali. Hallelujah, hallelujah.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam.
Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.